Mimi napenda kumwita Alphonce Player kama unavyojitaga.
Ndio.
Kwa nini Alphonce Player?
Mimi si mcheza mpira, mcheza mpira wa miguu. Ndio.
Nilikuwa naona unapenda sana kuitumia hilo jina.
Amna, labda wewe ndio umependa kuliita hilo jina.
Si nimeona hata kule umeandika player.
Wapi huko nipona?
Tuishie hapo kwanza. Tuambie umepokeaje tamasha la Wape Tabasamu? Nimekuona pia ukicheza dakika karibia zote hapo na unalizungumziaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Ilikuwa ni tamasha zuri kama wenyewe walivyoita la Wape Tabasamu. Watu wengi wamejumuika kwa pamoja. Umeona wachezaji wengi tofauti wamekuja, akina Bernard, akina Aziz, wachezaji wengi, na mara nyingi ilikuwa ni sura nyingi zaidi ambazo hatujakutana nao kidogo muda mrefu. Kama mimi nimekutana nao mara mwisho national team. Ni jambo kubwa na jambo la kuwapongeza Kibwana na Diki kwa kuandaa hili, maana wanarudisha katika jamii tuliyotoka, ni kitu kikubwa zaidi.
Unacheza ligi ya nje, unapopata likizo kama hivi una miti na wenzio, pengine huwa unajisikiaje na kitu gani unafikiri huwa unakipata kutoka kwa wachezaji hasa wa ligi ya hapa ndani?
Na kwangu ni jambo zuri na jambo la furaha zaidi, maana mara mwisho tutakutana na wachezaji wengi national team. Hususan national team imekuja pia katika bonanza kama hili, tumeweza kukutana na wachezaji na wengine ambao wanacheza katika ligi ya ndani. Jambo zuri, tunabadilishana mawazo, tuna share moment pia, na pia kwa mambo mengi ya kujifunza zaidi. Ya nadhani kitu kibora zaidi.
Hivi nimekuona ukicheza leo na Aziz Ki. Aziz Ki, mwenyewe wachezaji mnajuana, ni player wa namna gani akiwa uwanjani labda?
Azizi ni mchezaji mzuri. Nadhani mchezaji pia ana experience kubwa, maana ameshatoka, ameshaenda kucheza ligi tofauti tofauti, pia na age yake kidogo imesogea, ana experience nzuri, ni mchezaji mzuri pia. Ndio.
Hongera pia mmeshinda.
Asante sana. Kibwana amenipigia simu, anaambia ukiwepo tu wewe unashinda mechi. Kaambia hamna shida, maana mimi mabonanza yote nimeshinda.
Unajua Kibwana alikuwa hajaishinda.
Kibwana hajawahi kushinda kabisa mashindano.
Mara tatu mfululizo anafungwa.
Anafungwa. Yeye amesema mimi Alphonce nakuita kwa hela nyingi sana. Inabidi uje.
Wewe umepokea hela nyingi.
Ukiwepo wewe tunashinda.
Hilo tutagawana. Ushavuja hapa.
Mluguru ya hivyo mbaili, sidhani kama nitazipata.
Pengine ilikuwa ni moment ya namna gani leo hii?
Yeah, moment nzuri, moment nzuri na moment ya furaha sana. Yeah, kitu kizuri sana.
Sawa, unalizungumziaje sasa tamasha kiujumla?
Tamasha zuri, mwitikio umekuwa mzuri, Watanzania wamekuja kwa pamoja, umeona kuna wageni rasmi, viongozi wengi wamekuwepo hapa. Ni tamasha zuri na nadhani kitu kizuri zaidi tunaweza kurudisha kwa jamii.
Alphonce, unatajwa kuungwa na kujiunga na Yanga.
Eh?
Nimeona huko mtandaoni unatajwa kujiunga na Yanga.
Mimi sijaona, wewe umeona eh?
Nimeona, nikasema leo nikuulize.
Mimi sijaona.
Lakini uko tayari katokea kucheza ligi kuu Tanzania, uko tayari?
Tuongea baadaye, tuongea siku nyingine.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.